Tuhakikishe amani na usalama wa mkoa wetu unakuwa kipaumbele, na si jambo la polisi peke yao au vyombo vya dola, ni jambo la kila raia ndani ya mkoa wetu. Tukihakikisha kuna amani na usalama, hakuna mgeni atakayeacha kuja kwenye mkoa wetu. Tukishikamana tukawa na sauti moja, hakuna mtu atakayezulika wala kuvamiwa kwenye nyumba yake. Hawa wanaoiba tunawajua, na wengine tunaishi nao, na wengine ni watoto wetu. Ni muhimu sana tukakubali kulinda na kulindana ili tuendeleze uchumi wetu unaojengwa katika sekta ya utalii. Jambo la pili ni ukarimu. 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 Jambo hili ni muhimu sana. Mwananchi yoyote aliye mkarimu anavutia wageni. Ni ombi na dua kwa Mungu wangu, wakarimu walioko kwenye mkoa wa Arusha waongezeke ili wageni waje, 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 waje na zaidi. Na mnafahamu hata bei ya viwanja kuwa kubwa kwenye mkoa wetu ni kutokana na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia yaliyobebwa na mandhari nzuri yanayopelekea wingi wa wageni, na hatimaye watu wanajenga loji, wanajenga hoteli, wanajenga night club na wengine wanajenga maeneo yao mengi ya biashara. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mji usiokuwa na wageni wanasema ni mji mfu. Kwa hiyo si tuombe Arusha yetu iwe na wageni wengi, lakini tukubali kuwa wakarimu. Jambo la tatu ambalo ni ombi langu kwenu, linalobebwa na ulinzi na usalama, ukarimu wetu, tuweke mkazo wa kuelewa vivutio tulivyo navyo katika mkoa wetu. Jambo hili tusimwachie mtu tu. Natamani mgeni akija hata akibebwa na bodaboda, mgeni akija hata akienda kununua muhindi kwa mama anayechoma muhindi, amwambie habari za vivutio na uzuri wa mkoa wetu wa Arusha. Mgeni akiingia kwenye hoteli asiishie tu kuambiwa chumba chako namba fulani, aambiwe pia uzuri na vivutio tulivyo navyo katika mkoa wetu wa Arusha. Hebu tumuunge mkono Daktari Samia. Haya mafuriko mnayoona ya watalii, na juzi tumepata taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya Maliasili na Utalii ya kwamba kule duniani wametutangaza kuwa Tanzania ndio destination bora kwa robo ya mwaka kwa nchi zote za Afrika, lakini ndiyo ya tano kwa dunia nzima, na ndio iliyopata mapato mengi kwa spidi kubwa kuliko nchi yoyote bara zima la Afrika. Kwa katika nchi zote 54 unazozifahamu, sisi tumeongoza kwa robo ya mwaka kwa ripoti ya gazeti la utafiti mambo ya kitalii. Hii yote ni neema ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hata hawa wanyama hakuna mwanadamu aliyewatengeneza zaidi ya yeye, mlima hakuna mtu aliutengeneza zaidi ya yeye, maporomoko haya ya Ngorongoro Crater hakuna zaidi ya yeye, na kuchagizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan aliyeweka mkazo kwa kutambua thamani na upendeleo mkubwa wa uumbaji wa Mungu wetu kwa taifa letu. Kwa niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Arusha, tuhakikishe ya kwamba kwa umoja wetu tumeweka mkazo wa kuelewa vivutio tulivyo navyo ndani ya mkoa wetu. Viongozi wa chama, ni ombi langu hilo hilo. Walimu wa shule, ni ombi langu hilo hilo. Wafanyabiashara kwenye kada zote, ombi langu hilo hilo. Tumuunge mkono Daktari Samia na tumtukuze Mungu wetu kwa kutupatia vitu vya thamani ambavyo duniani huko kwingine hawana.